Jina la mvulana yule ilikuwa Hee Seung, ambaye alihamishwa karibu kwenye shule hii, lakini shule hii ilifahamika zaidi kwa mapigano kuliko masomo. Siku hiyo pia alikuja shuleni kama kawaida, lakini mara tu alipofika aliona wavulana wakubwa wakiwatishia na kuwaonea watoto wadogo. Hili lilikuwa jambo la kawaida kwao, kana kwamba ilikuwa njia yao kujifurahisha. Lakini mara tu Siyun alipofika shule, kila kitu kilibadilika. Wavulana wote walipomuona walinyamaza na kuanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, kwa sababu kila mtu alikuwa amesikia kwamba Siyun alikuwa amemuua mtu mwaka jana, na ndiyo sababu alihamishiwa kwenye shule hii. Sasa hakuna aliyethubutu kumkabili. Siyun alienda moja kwa moja darasani. Watoto walikuwa wakipiga kelele, lakini walipomuona Siyun wote walinyamaza. Siyun alikwenda kuketi kwenye kiti chake kimya kimya kama kawaida na kuweka kichwa chake chini kulala. Wakati huo mvulana mmoja Jutai alimgonga kwa bahati mbaya. Siyun alikasirika. Jutai kwa hofu aliomba msamaha mara moja. Siyun alimtazama tu kwa sekunde chache kisha akarudi kulala. Juntai alivuta pumzi ya ahueni na akaendelea na kazi zake. Kazi yake ilikuwa kuwaletea wavulana wakubwa kifungua kinywa kila siku, lakini pamoja na hilo alikuwa pia akiiba simu za watoto kwa siri. Alikuwa akizipeleka simu zote kwa jambazi mmoja aliyeitwa Humin. Alikuwa akifanya kazi hii kwenye klabu ya michezo ya chess ambapo alikutana mara kwa mara. Polepole wizi wa simu ulianza kupungua, jambo ambalo lilimkasirisha sana Humin. Alisema kwa hasira, kama sipati simu zaidi sitoweza kuwalinda watoto wa shule hii. Watoto wengine waliokuwa wamekaa hapo walianza kutetemeka waliposikia maneno hayo. Humin alihisi kana kwamba kuna jambo haliko sawa, akamwambia Juntai amuoneshe orodha ya simu. Juntai alitoa daftari kwa uoga. Humin alipoona jina la Siyun wa darasa la 4 kwenye orodha akauliza, huyu ni nani? Juntai akajibu, wakati Siyun alipokuja mara ya kwanza ulikuwa karibu mpige, lakini mwalimu alikuja ghafla na jambo hilo likaisha pale. Uliwahi kusema kwamba utamshughulikia mwenyewe, ndiyo maana wengine wakumletea shida. Hata mimi sikufanya chochote nisije kusababisha matatizo. Humin alihisi kana kwamba Juntai alikuwa akimwambia njia isiyo moja kwa moja kuwa alikuwa anamuogopa Siyun. Sasa alijawa na hasira kali, akamchapa Juntai makofi kadhaa na kusema, nataka simu ya Siyun sasa hivi. Juntai aliingiwa na hofu na kusema haraka, ndiyo. Akaenda kwa mwalimu na kusema, nimekuja kukusanya simu za wanafunzi. Mwalimu alidhani kuwa Juntai alikuwa mvulana mzuri, hivyo akampa mfuko mzima wa simu. Juntai akaenda chooni na kukaa kimya na simu ya Siyun. Alikuwa na wasiwasi sana kuhusu la kufanya. Hatimaye akaiba simu hiyo na kurudi kuzigawa kwa watoto wengine. Watoto wote walianza kukimbilia simu zao kwa hamu, lakini Siyun alipofika aliona kwamba simu yake haipo. Akamzuia Juntai na kumuuliza, umeona simu yangu? Juntai akaelekeza mkono wake kwenye mfuko na kusema, lazima iwe humu ndani, angalia vizuri. Siyun akasema, nimeangalia haipo. Juntai ambaye alikuwa na hofu moyoni alianza kujifanya kana kwamba anasaidia kwa bidii. Akasema, nimeleta tu kutoka ofisini, sijui chochote. Wakati huo Siyun akaona alama ya jeraha karibu na mdomo wa Juntai, na papo hapo akagundua kila kitu. Akamkazia macho Juntai kisha akaondoka kimya kutoka darasani. Juntai sasa alianza kujuta sana, akakimbia nyuma ya Siyun na kusema, samahani, sikuweza kulinda simu yako vizuri, ukipenda nitakununulia nyingine, nitakupa hata pesa. Lakini Siyun alisema neno moja tu, najua kila kitu. Juntai aliposikia haya alianza kutetemeka. Siyun akasema, unachokifanya ni kitu kibaya sana, kisha akaondoka pale. Siku inayofuata Siyun alipokuwa akielekea shuleni alimwona Humin akimpiga Juntai. Humin alikuwa akicheka kwa sauti kubwa. Ghafla Siyun akakumbuka siku zake za nyuma alipokuwa akidhulumiwa, akilengwa na kila mtu, na wakati huo mnyama aliyekuwa ndani yake akaamka.